Wakati mtaalamu anasema kuzaliwa kwake hakukuwa kwa kawaida.
My first memory was waking up in the forest.
Anasema kumbukumbu yake ya kwanza ni kuamka msituni.
I had no idea.
Ni kama mtoto mpya aliyezaliwa, hakujua yeye ni nani na nini kinachoendelea.
My eyes weren't sure what they were seeing.
Macho yangu hayakuwa na uhakika kitu gani nilichokuwa nikikiona.
Every sight,
Kila dalili, sauti na hisia kwake hazikuwa za kawaida. Hata hivyo, alikutana na kiumbe hatari kama nyoka, ambaye ni nyoka mwenye sumu kali. Te alimdaka, lakini baada ya kumbinya kidogo alimwachia akaenda zake.
Every species is born with instincts that
Kila kiumbe kinazaliwa na uwezo wa kuweza kutambua asili.
Every species except the one I was.
Kila kiumbe isipokuwa yeye alivyokuwa amezaliwa. Basi kitu ni Kyle XY.
I came across a beast with two voices.
Alijaribu katiza msituni, alisikia sauti mbili, ya kike na wa kiume, na alisema anashukuru kwa kuwa aligundua amepata kampani.
Thankful to
Wawili hao walikuwa na shughuli yao. Pamoja na hayo, dunia hii hakuijua ni dunia ya design gani wala anapoelekea, kwani hata nguo za kuvaa alikuwa hana. Kila kitu kwake kilikuwa ni kigeni, akishangaa katika ulimwengu, na watu walikuwa wakimshangaa. Wamama walificha watoto wao nyuso, wengine walisema ni kituko, na wengine walikuwa wakicheka tu. Hakuna alichokuwa anakijua kuhusu hii dunia. Haijulikani katokea wapi. Polisi walimfuata wakamfunika nguo. Wewe ni nani? Hata hizo sauti alikuwa anazisikia ni sauti za ajabu, hakuzielewa kabisa. Ili lazimu polisi wamkamate na kumtia pingu. Yeye alikuwa akishangaa tu.
to a new place.
Na hivi karibuni anasema alijikuta amepelekwa sehemu mpya yenye fensi na sura zenye huzuni. Yeye mwenyewe akiwa anaelezea ilivyo, alishangaa kila kitu. Alipata nafasi ya kuoga